Ikiwa leo ni Januari 17 ya mwaka 2024, ninakusalimu wewe ambaye unafuatilia masomo haya kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina tukufu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Wana wako na binti zako tumekusanyika hapa kwa neema yako tu ili tujifunze somo hili. Na leo somo hili linaenda kutuelekeza kuunganishwa na wewe. Tusaidie sana ili tunapojifunza somo hili hakika tukawe na muungano nawe, ili tabia zetu, maisha yetu na mienendo yetu ikakuakisi wewe katika ulimwengu huu wa dhambi. Ninakushukuru kwa sababu ahadi zako ni kweli na kwamba kile tuombacho wewe hutenda sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi ili kutufundisha. Enda nasi tunapojifunza somo hili, enda nasi hata baada ya somo hili, ili kila tunalolifanya liwe limeongozwa nawe. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema kuunganishwa kwa Mungu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waraka wa Pili wa Petro sura ile ya kwanza na ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mwokozi alichukua juu yake mwenyewe madhaifu ya mwanadamu na aliishi maisha yasiyokuwa na dhambi, ili kwamba watu wasije kuwa na hofu kwamba kwa sababu ya udhaifu wa asili ya mwanadamu hawataweza kushinda. Maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, alisema Yesu, wala hana kitu kwangu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ile aya 30. Ndani yake hakukuwa na kitu chochote ambacho kiliitikia ujanja wa Shetani. Hakukubali kutenda dhambi, hata kwa wazo hakusalimu katika majaribu. Ndivyo ipaswavyo kuwa kwetu. Ubinadamu wa Kristo uliungana na uungu, alipewa nguvu kustahimili pambano kwa ukaaji wa Roho Mtakatifu ndani yake. Na alikuja ili kutufanya kuwa washirika wa asili ya namna ya Mungu. Kadiri tudumuvyo kuunganishwa kwake kwa imani, dhambi haiwezi kuwa na mamlaka juu yetu. Hatuhitaji kutunza hulka hata moja ya dhambi. Tunapokuwa washirika wa asili ya namna ya Mungu, mielekeo ya urithi na iliyostawishwa ya kutenda mabaya inakataliwa mbali na tabia hiyo, na tunafanywa kuwa na nguvu hai kwa ajili ya wema. Tukijifunza siku zote kwa mwalimu wa mbinguni, tukishiriki asili yake kila siku, tunashirikiana na Mungu katika kuyashinda majaribu ya Shetani. Kristo ametuonesha namna hili linavyoweza kukamilishwa. Ni kwa njia gani yeye alishinda dhidi ya Shetani? Kwa neno la Mungu. Aliweza kuyashinda majaribu tu kwa neno. Imeandikwa, alisema, na sisi tumepewa ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kila ahadi katika neno la Mungu ni ya kwetu. Unaposhambuliwa na majaribu, usiangalie hali au udhaifu wa nafsi yako, bali uangalie nguvu za neno. Nguvu zake zote ni zako. Shikilia ahadi zake kama majani kutoka kwenye mti wa uzima. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yohana Mtakatifu sura ya 6 aya 37. Unapokuja kwake, amini kuwa anakupokea kwa sababu ameahidi hivyo. Kamwe hauwezi kupotea unapofanya hivi kamwe. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.